Salamu alaikum Ustaz.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Samahani, naomba nikuulize.
Samahani pia, kabla hujaniuliza ningependa na mimi nikuulize.
Bila shaka, niulize.
Mbona unavyoongea sauti yako naona inajirudia? Kwani wewe ni nani?
Mimi sio binadamu wa kawaida. Naitwa Jini Kibonge. Nimetoka katika himaya ya majini na nimetumwa huku na malkia wangu kukitafuta kibatari. Sasa haya maeneo niliyofikia yananishangaza kidogo. Kwa hiyo naomba unielekeze ulimwengu wanaoishi binadamu wa kawaida.
Umesema unaitwa Jini Kibonge na umetoka ulimwengu wa majini. Na kuja kwako huku maana yake umekuja kutafuta kibatari. Sasa hapo unavyoona hii himaya yote hii ni himaya ya binadamu. Sasa sijui katika msaada wangu kwamba nikusaidie, unataka kuelekea huku juu au unataka kuelekea huku chini? Kwa sababu kadri unavyoenda huku juu lazima utakutana na watu, na huku chini pia kuna watu vile vile. Sasa sijui unataka kuelekea wapi.
Basi sawa, nashukuru sana. Japokuwa si kawaida binadamu kutuona sisi majini kwa macho yao ya kawaida, ila nikupe onyo tu, usije ukamwambia mtu yoyote kama ulikutana na Jini Kibonge. Unaweza ukaenda.
Wazo lenu ni zuri sana. Na inaonekana mmekaa kwa kina sana, mmefikiria. Ila haina haja ya kuitisha kikao kwa sasa, kwa sababu nahitaji hii iwe siri baina yangu mimi na nyinyi.
Ngoda, kwani ni nani ambaye kakipoteza kibatari? Kwa sababu naona kabisa kuna misimamo ambayo wewe hausimamii. Mpaka watu wamekufanya uwe mlinzi wa kibatari ni kwa sababu wamekuamini. Kama mtu kapoteza kibatari, kwa nini asitumikie adhabu? Sababu shughuli zote za himaya zimeshasimama kwa sababu ya mtu mmoja. Hivi unaiona ni sawa? Kama vipi tumuue tu?
Uwezo wa kumuua upo, lakini ukisema unamuua hatutoweza kufanikiwa kukipata kibatari. Yeye ndo amepoteza kibatari. Lazima tumpe muda aweze kukitafuta hichi kibatari na kiweze kurudi hapa katika himaya. Hivi hamfikirii kama kuna kazi nyingi sana zimesimama kwa ajili yake?
Kwa sasa tusipoteze muda kumjadili mtu, ila tuwekeze muda na nguvu na maarifa kuweza kutafuta kibatari na kuweza kujua kiko wapi na kuweza kurudisha ndani ya himaya.
Hilo ni wazo zuri, na uwezo wa kutafuta kibatari upo, kikarejea hapa katika himaya. Lakini nimemwachia yeye hiyo kazi kwa sababu sina uhakika kamili kama hicho kibatari kweli kimepotea.
Hilo nalo neno.
Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibatari, kibatari chana.
Kijana, una uhakika na maelezo unayotupatia? Kumbuka sisi ni jeshi la polisi na hapa tupo kazini. Hatutamani tukupotezee muda wala wewe tupotezee sisi muda. Hivyo basi, kama unachokinena si cha kweli, tutajua tutafanya nini juu yako. Au unasemaje afande?
Sawa afande. Kijana, kama alivyozungumza afande mwenzangu, huwa mara nyingi mimi huwa si mtu wa kuongea sana, ni mtu wa kufanya vitendo. Kama una uhakika ulichokizungumza, utakwenda eneo la tukio. Isiwe unatusumbua kututoa hapa kutupeleka ambapo unapotaka kutupeleka, kumbe tu tayari ushavuta mabangi yako unataka kutuchanganya. Tukija tukibaini hilo, jeshi la polisi litaanza na wewe.
Hapana afande, na uthibitisho na 100% na kitu ambacho ninachokisema. Yaani mimi mwenyewe hapa Situmii kilevi cha aina yoyote, sivuti bangi, wala sinywi pombe. Mimi nipo tu. Ndio maana nikawaambia kitu cha ukweli cha uthibitisho na 100% kitu ambacho ninachokisema. Cha kutoka hapa tuondoke wewe, mguu wako mguu wangu. Twende ukathibitishe.
Sawa, tunaweza tukaenda, lakini nakupa tena angalizo. Endapo kama unatusumbua, kitachokuja kufuata dhidi yako, tunaweza tukaenda.
Basi sawa, ni huku au huku? Basi tuondoke, tusipoteze muda.
Malkia, kama ungeniamini na kunituma duniani, ningekuwa nishakuletea kibatari hapa.
Jini Katoto, sio rahisi kama unavyofikiria wewe. Ni kazi ngumu sana kwenda kukitafuta kibatari na kukileta kwenye himaya hii, na ndio maana nimemwamini Jini Kibonge.
Malkia, naona kabisa anaenda kukufunga supa.
Una uhakika? Tuone.
Malkia, nimekuja na nafsi zingine mbili za wanadamu waliokufa duniani bila hatia, ambao ndo hapa.
Tangia uje katika himaya hii nafanya makubwa sana. Hongera. Mara ya kwanza ulipofika nilikuwa sikuamini, ila sasa hivi nakutegemea. Hongera. Unaitwa nani?
Naitwa Shadow MC.
Shadow MC. Kipi kilikupelekea kifo chako huko duniani?
Nilikuwa na rafiki yangu tukiwa tunatoka maskani, kufika njiani tulikutana na kibatari. Baada ya kukutana na kibatari tukawa tunavutana vutana, lakini mwisho wake tukakubaliana kile kibatari mimi nikakichukue na kwenda kukishika ili niondoke nacho, kikanipiga shoti na kujikuta nimeanguka na kutokea kwenye himaya hii.
Na wewe dada, kifo chako kilisababishwa na nini?
Na mimi pia hivyo hivyo.
Jini Katoto, naona kibatari kinazidi kufanya maafa huko duniani. Tuelekee duniani.
Asitoke jini yoyote kwenye himaya hii.
Kwa nini?
Jini Kisamaki yupo njiani anakuja.
Idrisa, wewe ni msaliti. Jini Kisamaki amejuaje kuhusu kibatari kupotea?
Hata mwenye sijui, ila tusilumbane. Tusubirie kwanza aje, alafu jue ujio wake umekuja kwa ajili gani.
Nikija kugundua kama wewe ndio ulifikishia hizi taarifa, utalipia kwa hili. Jini Katoto, nahitaji majini wote warudi hapa kwenye himaya kabla Jini Kisamaki hajafika. Haraka! Jini Ndumbo, peleka haya kwenye nafsi nyingine. Haraka!
Mi Bibi Mlooka,
Bibi Mlooka, niliwahi kukusoma zamani kwenye kitabu cha darasa la 4. Kumbe bado upo mpaka leo katika dunia yetu.
sio kunisoma hata kuniota.
Ni kweli, hakika ni wewe bibi uliyeniokoa ili nisiweze kukatwa nywele zangu.
Mfate.
Acha nimfuate Bibi Mlooka. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tunaenda na moja kichwani.
Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibata. Kibatari chana, kibatari chana, kibata, kibata.
Wewe ni nani? Na umelijuaje jina langu?
Mimi ni kijana ambaye naishi jirani na mtaani kwenu, hivyo si ajabu kulifahamu jina lako. Lakini wewe ni mwanamke ambaye ni mzuri sana, na si mara ya kwanza kukuona wewe, ila ni mara ya kwanza kuzungumza na wewe. Kuna siri nataka nikupe. Mimi nimevutiwa kuwa na wewe, nikimaanisha nakupenda katika upendo wa mapenzi. Vipi, hoja kunipenda?
Hivi kaka una akili kweli? Mimi nawezaje kumpenda mtu ambaye simjui? Eh? Hivi hata kama ungekuwa ningekuuliza wewe kunipenda na unijui uje kuniona, ungekubali?
Naitwa Peter Daudi Funga, lakini kwa mtaani wanapenda kuniita Wakuja, na jina limenipa maarufu mkubwa sana. Nadhani huenda utakuwa unanifahamu au ushawahi kunisikia Wakuja, lakini na mazungumzo marefu sana. Hivyo basi ningeomba tuweze kuelekea nyumbani kwangu tuweze kuzungumza kimarefu zaidi.
Kwanza kwa nini twende nyumbani? Sitaweza kuzungumzia hapa hapa. Na je, nitakuaminije mimi hadi niende nyumbani kwako? Ukinifanyia ubaya?
Mtu mbaya hachagui sehemu ya kukufanyia ubaya. Hata hapa hapa ningeweza kukufanyia ubaya, lakini kusema kwamba twende nyumbani kwangu nina maana yangu. Kuna zawadi nzuri sana nimeiandaa kwa ajili yako, hivyo basi ukikubali utaenda kuipata.
Nyumbani kwako ni wapi kwanza?
Nyumbani kwangu ni mtaani tu hapo, hata sio mbali. Naomba tuelekee.
Kwanza tukaenda.
Ooh, kibata, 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 kibata.
We mama we,
Karibu mlinzi wa himaya ya Kibatari.
sina shida karibu yako, kwa sababu hata ujio wangu sikukupa taarifa. Naona baada ya kutimiza lengo lako la kuja kuchukua kibatari katika himaya yangu, hadi leo hii umekata kamba, sikuoni. Nini ilikuwa lengo lako?
Mwanzo nilikuja kutoa taarifa kuwa kibatari nilikiona. Nilipokuwa nataka kukishika, ghafla kikapotea.
Kwa hiyo baada ya kutaka kukishika na kikapotea, kwa hiyo umeamua tu kutulia nyumbani, umeshindwa kujishughulisha tena.
Hapana, nafanya jitihada kukitafuta, ila sikubahatika kukiona mbele ya mboni ya macho yangu. Hivyo mlinzi wa himaya ya Kibatari, naomba muendelee kunivumilia.
Kama ni kuvumilia, tumesha kuvumilia vya kutosha. Hadi leo hii hatujaona mafanikio yoyote. Mimi na wenzangu tumeamua kuingia vitani kutafuta kibatari. Nadhani unaelewa hili, lengo letu ni lile lile ambalo tumeelewa.
Pindi kibatari tutakapokipata na kikaingia katika mikono yetu tena, kikawa katika himaya, napoteza uhai wako, kwa sababu kikao cha mwisho hakuwepo. Nadhani umenielewa.
Jinatibu,
Naam, kijini kitoto, ambie.
Malkia anahitaji majini yote mwingie kwenye himaya.
Kwa nini? Kuna tatizo kwani?
Hapana. Jini kisamaki, unajua ujio wake, akija lazima majini yote tuwe kwenye himaya.
Kwa nini? Mbona ujio wake umekuwa ghafla sana?
Mimi sijui, ukifika kwenye himaya sisi tutajua.
Shida vipi unatoka? Let us go. Kwa unaelekea wapi?
Nielekee Mayani.
Imayani, imaya ipi?
Twende nitakuelekeza, tutakapofika utanidai kiasi cha fedha ambacho umbali tuliotembea.
Mbona kama pananichanganya? Huko kuna njia na huko kuna njia, sijui hata nielekee wapi. Ngoja kwanza nikae pale nitafakari vizuri. Malikia, niseme asante sana kwa kunisamehe makosa yangu yote niliyokutendea, na chengine nimefurahi sana kunirudisha himayani, na pia nikuahidi jambo tu, nimejifunza kutokana na makosa, sitorudia tena malikia wangu.
Jini Kabonge, sio binadamu tu ambaye anakosea, hata sisi pia majini huwa tunakosea, na sio kila kosa ni la kuhukumiwa. Pia umekuja wakati mzuri sana.
Kivipi malikia? Bado sijakuelewa.
Kibatari kimepotea kwenye himaya ya Kibatari. Pia nikajaribu kwenda duniani kwenda kukitafuta kibatari, lakini nilipotaka kukishika ghafla kikapotea. Sijui ametia nini ndani yake, lakini nina uhakika kwa kuja kwako wewe kibatari kitarudi tena kwenye himaya yetu kama mara ya kwanza ulivyofanya hivi.
Nakuamini utakiregesha kibatari hapa, ila nasisitiza, sitaki jini Kisamaki ajue chochote kuhusu kibatari. Nasisitiza jini Kibonge, wenzako wote nishaapa taarifa, hatakiwi kujua chochote.
Malikia, kama kuhusu jini Kisamaki anajua kila kitu, na nilipotoka imayani nimeacha anajiandaa kwa safari, anahitaji kuja huko kuja kuongea na wewe kuhusu hicho hicho kibatari.
Malkia, hapa kati yetu kuna mmoja ni msaliti.
Bila shaka huyu ni jini Idrisa.
Malkia, chakula niki hapa tayari kimeshaiva.
Muda wote chakula ndio kinaletwa saa hizi.
Hapana Malkia, ninayepika si mimi, ni nafsi za wafu. Kuna muda mwingine washindana kupika chakula, ndio maana kinachelewa kufika kwa wakati.
Wanagombana nawe huko hapo hapo, wanashindaniana kupika. Unashindwa kulisimamia hilo au unashindwa kupanga zamu? Weka chini, potea. Jini Katoto, Jini Kibonge, karibuni tule.
Sawa Malikia.
Oh na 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 na. Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibata. Kibatari chana, kibatari chana, kibata, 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 kibata.